Mkuu wa mkoa
Na swala la mwenge, maanake hapo wao unatutoa kwenye mwenge, lakini tutakurudisha kwenye mwenge.
Yeah. Lakini pia kwenye swala la mwenge pia tulitaka kujua.
wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela anawakaribisha wananchi wote kushiriki uzinduzi wa mbio za Mwenge kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 2019. Uzinduzi utafanyika katika viwanja vya Kimondo Forest katika halmashauri ya wilaya Mbozi mkoani Songwe. Kauli mbiu: maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sherehe za Mwenge kitaifa, mkesha mkubwa kuzindua mbio za Mwenge kitaifa. Usikose.
Kwanza tuwashukuru sana sana wananchi wa mkoa wa Songwe.
Unanitikisa bana, tulia na utashaanza.
Kwa mwaka huu 2019 wamepokea jukumu kubwa la kitaifa la uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Na labda kabla sijasema kauli mbiu, kuanisha kauli mbiu yetu ya mwaka huu na yale yanayoendelea kujiri, niseme tu kwa ufupi, tunatimiza miaka 20 toka Mwenge wa Uhuru uanze kukimbizwa, lakini baba wa taifa toka alipotuacha, toka alipofariki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sasa ni miaka 20. Kwa hiyo tuna nafasi ya pekee ya kutathmini pia kifo cha muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama baba wa taifa hili. Lakini tuna miaka 54 toka Mwenge wa Uhuru uanze kukimbizwa, lakini vile vile tuna miaka takriban kama 27 toka mfumo wa vyama vingi uingie katika taifa letu. Lakini kimsingi tunasema kwamba falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru imetusaidia sana. Karibu katika kila mwaka kumekuwa na kauli mbiu ya kila mwaka wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru ikiambatana na ujumbe wa kudumu kila mwaka wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Ujumbe wa kudumu umeendelea kusisitiza kupiga vita malaria, ugonjwa wa malaria, kupambana na ugonjwa wa ukimwi, kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana. Na mnajua falsafa ya Mwenge wa Uhuru inaendana pia na mapambano dhidi ya ujinga, maradhi na umaskini. Mwaka huu leo tarehe 1 ni siku ya kitaifa pia ya upandaji wa miti. Kauli mbiu ya upandaji wa miti inasisitiza kwamba maliasili ya misitu inaendana na uchumi wa viwanda. Lakini kauli mbiu ya maadhimisho ya Mwenge, uzinduzi wake, lakini na mbio za Mwenge kwa kipindi hiki cha mwaka 2019, tumeendelea kusisitiza kwamba maji ni haki ya kila Mtanzania. Lakini vile vile tumeendelea kusisitiza kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa unaona hivi vitu vyote viwili vinakwenda sambamba. Ziko changamoto kubwa sana. Tunaposema maji ni haki ya kila Mtanzania, hatuwezi kuacha kusisitiza utunzaji wa misitu na hasa vyanzo vya maji. Na leo tumepanda miti kwenye kata ya Chenzeje, kama nitakuwa nimepatia. Lakini tulipopanda miti pale ni kwenye chanzo cha maji cha asili, pana maji mengi sana. Na tumekuwa tukishuhudia matukio mengi. Tunapanda miti lakini wananchi wanakata miti. Na wakati mwingine hata viongozi wa siasa wakati mwingine wamekuwa wakifumbia macho wananchi wakivunja sheria, wakiharibu vyanzo vya maji, wakikata misitu, wakiharibu misitu ya asilia, na hivyo kusababisha vyanzo vingi vya maji kukauka. Na hata hii kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo inasisitiza maji ni haki ya kila Mtanzania, kama hatutatunza vyanzo vya maji, kama hatutatunza misitu yetu, hatuwezi kufanikiwa katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanafikiwa na maji safi na salama kama haki yao ya kimsingi. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito, tunapoazimisha uzinduzi wa mbio za Mwenge, kila kiongozi, kila Mtanzania ajue kwamba ziko sheria na taratibu zinazoongoza ulinzi na utunzaji wa misitu na vyanzo vya maji. Na kama kweli tunataka kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki ya kupata maji, kila kiongozi, kwa mwanasiasa, aone jambo la msingi ni kuondoa siasa kwenye swala la kutunza vyanzo vya maji, kuondoa siasa kwenye swala la kutunza misitu, kuondoa siasa katika swala linalohusu haki ya msingi ya kupata maji kwa kila Mtanzania.
Kwa hiyo leo hiyo ni siku ya kila mwanasiasa kutafakari hiyo, lakini sio mwanasiasa tu, kila kiongozi, awe ni kiongozi wa mtaa, awe kiongozi wa kijiji, awe kiongozi wa ngazi yoyote, mpaka kwenye ngazi ya taifa. Wimbo wetu iwe ni kutunza rasilimali misitu, kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa na haki ya Watanzania kupata maji iweze kupatikana kama inavyotakiwa. Tuwaombe wananchi wa mkoa wa Songwe wajitokeze kwa wingi kwenye uzinduzi wa mbio za Mwenge, waone kauli mbiu hii ya mwaka huu ya mbio za Mwenge wa Uhuru inakwenda hasa kuzungumzia hitaji kubwa la Watanzania, hitaji la msingi ambalo ni la haki. Lakini vile vile ni nafasi yetu ya pekee ya kujenga umoja wetu wa taifa, kulinda muungano wetu, kwa sababu haya yote ni matunda ya falsafa ya Mwenge wa Uhuru, kulinda mapinduzi ya Zanzibar, hiyo yote ni matokeo ya falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Ukombozi wa bara la Afrika pia ni matokeo ya falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Ni siku ya kuhamasishana pia kwa vijana kutambua umuhimu wa ujana wao katika kujenga na kulinda taifa letu. Baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, alifanya kazi kubwa akiwa kijana. Muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar alifanya kazi hii akiwa kijana. Kwa hiyo ni nafasi pia ya vijana wetu wa Tanzania kujitathmini na kuhakikisha kwamba wanaungana na shughuli rasmi ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini vile vile kujipanga sawasawa kwa kutumia falsafa ya Mwenge wa Uhuru kujijenga zaidi, iwe ni kiuchumi, kupambana na maradhi, kupambana na ujinga, kupambana na umaskini, na mwisho wa siku taifa letu litaendelea kuwa moja, taifa huru lakini lenye maendeleo, na kuelekea huo uchumi wa kati tunaokwenda nao tunaweza kufanikiwa na tutafika huko vizuri sana.